Wilaya ya Kahama mkoani Shinyanga Bwana Anamringi Macha wakati akizungumza na wasafiri, wamiliki wa mabasi na wahudumu wa stendi kuu ya mabasi mjini Kahama, amesema wapiga debe licha ya huduma zao wamekuwa kero kwa wasafiri kutokana na utaratibu wa kugombania abiria ndani na nje ya kituo hicho kikuu cha mabasi, hivyo serikali haiwezi kuwavumilia na kuwataka kuondoka mara moja.
Watu wanaoitwa wapiga debe hapa stendi kuanzia wakati huu tunaangalia, hatutakuwa wakali kati ya leo Jumanne, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Kutokea hapo hatutarajii kuona mtu anaitwa mpiga debe. Tunatarajia kuona watu walioko kwenye ofisi na wanatoa taarifa. Tutaomba hichi kituo cha polisi hapa kiimarishwe, OCD kiimarishwe. Kama kuna mtu ambaye anafikiri anataka kupata maelezo yanayohusu usafiri, atakwenda kwenye kituo chetu hapa, ataulizwa, ataelimishwa. Sasa wewe njoo ukapige debe, uombe usikamatwe. Ukiweza kupiga debe ukaondoka bila kukamatwa, bahati yako.
Kutokana na amri hiyo, mwenyekiti wa stendi kuu ya mabasi mjini Kahama Bwana Salum Saidi anasema agizo la mkuu wa wilaya hiyo litatekelezwa na kwamba atakayekiuka masharti atachukuliwa hatua, licha ya kueleza kuwa vurugu za wapiga debe zinachochewa na baadhi ya wamiliki wa mabasi kushindana kibiashara.
Tatizo sio wapiga debe, tatizo ni mabasi ya Fresta na Zuberi. Kwa hiyo wanataka kuwaingiza wapiga debe wetu kwenye msafara ambao sio kwao. Sisi tulikuwa tuko vizuri hapa na uongozi wetu na tulikuwa tunafanya kazi kwa ustaarabu, lakini mwenzetu Fresta baada ya kutokea Zuberi, naona yeye hapo ndo imetokea fujo kidogo. Lakini hao wengine wameingizwa tu, lakini wanaofanya fujo ni wapiga debe wa Zuberi na upande wa Fresta. Wao wengine walikuwa hawana shida na tulikuwa na utaratibu wetu, tuna adhabu zetu zile ndogo ndogo, lakini wenzetu upande wa pili kuwapa adhabu, tajiri yao anawaambia warudi wafanye kazi. Kwa hiyo kidogo imetuingiza kwenye mkanganyiko.
Baadhi ya mawakala wa mabasi Bwana Noeli Arusha na Remi Kibada wanasema amri ya mkuu wa wilaya ya Kahama italeta athari kwa baadhi ya wapiga debe waliokuwa wakitegemea kazi hiyo pekee kuendesha maisha yao.
Wanafanya mahitaji yao, wanasomesha watoto, wanafanya nini, maisha yanakwenda. Sasa na dunia nzima ina tatizo la ukosefu wa ajira, sio Tanzania. Sasa kama leo unaenda kwa watu wa stendi nzima, kama watu Nzega, si wapi, kila nchi nzima, ni kundi kubwa la vijana. Je, linakwenda wapi? Hilo kundi lote linakwenda wapi? Linakwenda kufanya nini? Mmewatayarishia nini? Au mnakwenda kutengeneza hatari zaidi?
Mabasi hawezi kuyamaliza.
Mnakwenda kutengeneza hatari zaidi. Kwa sababu lazima uangalie wengi, mimi naamini kabisa yani wapo kwenye mastendi ni kundi kubwa, wangejaribu kufanya research kwanza, ukiangalia kwenye nchi nzima stendi zote zimekusanya vijana wangapi ambao wanajipatia riziki pale.
Unaweza kuchukulia poa kwamba kweli wafukuza watu wataenda, kwamba hakuna shughuli ya kupiga debe. Ni kweli hakuna shughuli ya kupiga debe, lakini je, kule wanakokwenda wamejiandaje? Wanakwenda kufanya shughuli gani? Kwa hiyo ndio hao vibaka wanakwenda kukutana nao mitaani tayari. Umeelewa? Wengine walikuwa ni wezi kabla hawajaja hapa stendi.
Kutoka wilayani Kahama mkoani Shinyanga, mimi ni Juventus Juvenali.